Maoni ni mseto kuhusiana na wananchi wa Tanzania kama wanaridhishwa na utendaji kazi wa jeshi la polisi. Baadhi wanasema kwamba wanaridhishwa kwa kiasi fulani, huku wengine wakisema kuna mambo ambayo jeshi hilo linapaswa kuyashughulikia ili kuleta imani kwa wananchi. Nilifika hapa katika kituo cha vijana waliojiajiri kwa kazi ya kubeba abiria kwa usafiri wa pikipiki maarufu bodaboda. Hapa ni katika eneo la kituo kikuu cha mabasi jijini Arusha, kaskazini mwa Tanzania. Nimewauliza vijana hapa kama wanaridhishwa na utendaji kazi wa jeshi la polisi.
Siriziki na utendaji kazi wa polisi. Cha kwanza, polisi anakukamata muda mwingine bila sababu, na unapoenda kituoni umekamatwa kwa kesi nyingine ya labda ya kuvuta bangi, lakini ukienda unapewa amri robali na mwisho wa siku unapotelea jela.
Kero yetu inayokuja kwenye ukamataji wa bodaboda. Wanakuja anakamata bodaboda akiwa amevaa kiraia. Anaweza akaja kijiweni kachukua bodaboda yako labda kwa sababu huna helmet, anaondoka nayo. Sasa pale mimi mwenyewe naweza nikashumu ni mwizi, labda tukaanza kumshambulia bila yeye kujua au bila si kujua kama ni askari. Ila wangefanya vizuri, wangejitambulisha, at least ingekuwa vizuri.
Katika maeneo mengine ya jiji hili, wananchi wanaeleza kuliamini jeshi la polisi na kuridhishwa na utendaji kazi wake.
Tunaishi kwa amani na familia zetu wanaishi kwa amani, mali zetu, wafanyabiashara tunakaa kwa amani kulingana na usalama uliopo wa jeshi letu la polisi.
Mimi narizika na jeshi la polisi na sana sana narizika na sungusungu jamii. Maana jeshi la polisi ukipigia simu chapu wanawapigia polisi, polisi wanakuja kuwasaidia shida.